Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza kulivunja rasmi jeshi la Tanganyika Rifles na kuanzishwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ.
Nikaitwa Ikulu, nikapachikwa kwenye uniform oversize na kofia oversize, na bega likajazwa manyota ya ubrigedia. Sasa mwalimu akasema, sasa wewe nenda kaanzishe jeshi jipya, jeshi la wananchi.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Lakini mimi nataka nyinyi napumzika na kukaa tayari. Siku ngine kama maneno itakuwa mbaya, nyinyi mutarudi mutasafisha mpaka Dar es Salaam.
Kwamba tangu sasa eti sehemu hiyo ni ya Uganda na itatawaliwa kijeshi kama Uganda inavyotawaliwa. Tunayo kazi moja tu wa Tanzania sasa, tunayo kazi moja ni kumpiga.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limejijengea uwezo katika kutekeleza majukumu yake kwa maslahi ya taifa, kuhakikisha taifa linakuwa salama.
Taifa letu, nyumbani kwetu, tumepewa na Mungu, fahari yetu, hazina yetu, tumejengwa